Tuko na morali kubwa sana, utapoaje na pita tayari.
Una morali tena ya nini wakati umefungwa?
Nimefungwa? Mimi nimepita tayari. Hii mechi hii michuano hii ni ya kila mtu kwake bwana. Final yangu ilikuwa Jumamosi, ile Jumamosi yenye iliyopita. Na ndio maana unaona wachezaji wangu walijituma sana, mashabiki tukajituma sana, na mpaka unaona hiyo kwenda kule, yani wale wachezaji wangu siwezi kawadai hata chochote. Target zote zote zimetagi kabisa. Kama vile ulikuwa nasikia engineer mon president, rais wangu, target yetu ilikuwa kwanza tuingie kwanza robo. Tuingie kwanza klabu bingwa, tumeingia, alafu tumefika robo na tumeshafuzu tayari. Na huku kwa sababu mashindano kila mtu ashinde kwake. Tumeshinda hapa kwetu, ilikuwa final hiyo. Ndio maana hata kule wachezaji wangu wanaenda performance yao iko, lakini kuna kauchovu uchovu na siwezi kajali ile kwa sababu mimi najua tayari niweza shinda. Kwanza isingekuwa ya kusema kama tunatafuta sisi, kwa sababu unajua Young Africans inapendaga kila siku kukua juu, kukua juu. Tulikuwa tunataka jinsi tuko kwenye ligi hapa Tanzania juu na kule nako tuongeze kundi letu. Lakini isipokuwa ile mechi ya leo tungeweka hata watoto wa bitu wacheze na hali hali. Lakini kutokana hatukuwa tena na maana hii, ni kutokana tu na ile ukubwa, yani ile heshima yetu, kwa sababu Young Africans tishio. Ni tishio sasa hivi Afrika. Unaelewa? Sasa tutafuta ile ukubwa, lakini mimi nacheka kwa wale wa jamaa kwa sababu kigoli kimoja tu ndio wanatufunga kule kwao, lakini wanaona mpira wenyewe. Na sasa wangejua kama tungikosa kwa matokeo ya huko, ndio wangejua kama Young Africans ni dragon ya namna gani, ni nyoka ya namna gani inayotema moto.
Kwa unataka kuniambia hii game ingekuwa ni ya maamuzi kwenu, moto ungewaka.
Wewe unafikiri tungecheza hivyo? Tulikuwa tuna relax sometime. Tuna relax tu, unaona wewe mwenyewe sometime ya yao, unaona Lomalisa, yani vitu kama hivyo. Yani kule hatukwenda kujiua sana kwa sababu tukirudia pia tuna mechi zetu hapa za ligi. Sijui unanielewa? Lazima tunajipanga kote kote. Yani kocha ni mtu wa mfumo nyingi, mfumo nyingi. Bwana hapa tusapita. Tunaweza kalinda hapa, tulikuwa tunalinda sana draw, lakini hatupata draw. Tungewafumua vile vile. Lakini hawezi kupambanisha wachezaji wako kwa sababu wewe unajua mpira wetu hapa Bongo si ilivyo. Wanaweza toka kule siku tatu unasikia pia wana mechi hapa. Alafu wametoka hapa wamepanda ndege wanacheza kule tena warudi tena. So mpango wa kocha naye anaangalia nipumzishe watoto wangu. Sasa wewe subiri, mtoto yote mtafika hapa. Na sisi tulikuwa tunania tuongoze ligi, tuongoze kundi kule. Alafu huyu jamaa huyu ndugu yetu huyu ashinde kesho. Alafu tukutane naye sasa klabu bingwa. Angalia mtutu ya klabu bingwa. Sasa hatuchezee kwa Mkapa. Wanatupeleka hata nchi kama Ivory Coast kule Simba na Yanga wacheze, hatuelewe sasa. Kula 10 huko mpaka waelewe. Mpaka ukifika airport hapa hakuna mtoto wa kukupokea. So wametuponyoka sana. Na waombe Mungu wametuponyoka, ile ni ya kwao, chance yao hiyo. Yeah.
Eh bwana, Max Nzengeli leo kikosi kimetoka amekosekana. Hukustuka hivi?
Max Nzengeli si unajua iko na majeraha kidogo, mkono hiyo, mkono. Max Nzengeli usishangae, unajua kwa Young Africans hakuna first 11. Ikitoka kitu inaingia kitu, ikitoka jitu inaingia jitu, ikipanda kitu inaingia kitu. Sijui unaelewa? So Yanga inaga first 11. Kila yoyote ile anaweza kucheza ni first 11. Sijui unaelewa? Yaani kila mchezaji wote wa Yanga ana kiwango. Sio kama kule vile. Ukitoa mtu unaingiza maji.
Kule wapi?
Kule kule kwa unajua.
Mimi sikujui huko.
Haujui kule kwenye wako kama na masteri kawaida, lakini hawajui nani mwenye atakuwa mfungaji bora.
Eh bwana, leo umefly kiwango cha Joseph Gedi.
Nakwambia wachezaji wangu kila siku wananifurahisha. Ila mimi ndasema kama kwa mechi ya Jumamosi ilikuwa final. Siwezi kalaumu hata mchezaji yoyote, kuna uchovu pia fulani bwana. Hata na mimi kwenye muziki ukipiga kila siku leo kesho kesho kutwa, kuna wakati pia koo ina block. Sio kama koo ikiblock ndio kusema kama vokumu haipo. Vokumu ni sana tu. Ila ukilaza siku ngapi siku ngapi vokumu inaendelea. So good chapeau kwa wachezaji wangu, sijafungwa magoli mengi. Alafu unajua inatakiwa mpate tofauti ya Young Africans. Unajua Young Africans tumeingia kwenye shirikisho, tumeingia kwenye klabu bingwa, hatujapata magoli mengi kama zile za aibu zile za 5-5 hivi. Unajua kuna timu fulani mechi mbili kakula goli 10. Huku Vita ikakula ikampiga 5, Al Ahly ikakuja 5. Sasa si ile aibu, wanashangaa tuko kwenye ile aibu. Sasa tuwaige kivipi? Tuwaige kivipi? Wao ndio wamekuja kutuiga. Timu inakuja mara moja shirikisho mpaka final. Tulikuwa tulete ile kombe hapa. Lakini kutokana na masharti ya mpira kama ile masharti inayoingiza au klabu bingwa. Na mpaka sasa hivi hawana timu yoyote funga. Lakini sisi tumefunga timu nyingi na hatujengea kwa masharti, tumefumua mtu Kigali kule. Sijui unaelewa. Na huyu Mwarabu huyu alitufunga huyu juzi, huyu alitufunga 3, amekuja hapa tumemfungua 4. Sasa shida inakuwa sasa hivi kwa Yanga, ukifunga kila timu inakuwa mbovu. Tumemfunga TP Mazembe ndani na nje akakuwa mbovu. Sijui unanielewa? Akakuwa mbovu. Leo hii TP Mazembe wanamuona. Sasa leo Nimemfunga Belouizdad, wanasema naye ni mbovu. Wakati alifunga tatu akasema wewe utamweza ule Mwarabu. Leo wanakuwa top wao sasa leo madunduka wanakuambia ni Mamelodi Sundowns. Sasa ule Mamelodi ndio mimi namtaka ule. Unaona kama jengo lake linafanana na jengo langu la Jangwani. Alafu jezi yake inafanana na ya kwangu. Sasa atajua kama siku ile namkataa kama sio pacha wangu.
Moto. Na game inayofuata unajua mnaanzia ugenini unajua. Mnaanzia nyumbani. Mnaenda kumaliza ugenini.
Sasa sisi hatunaka nyumbani ama tunaka ugenini sisi. Yanga popote pale anakupigia mpira, popote pale anakumaliza. Kwanza ugenini ndio balaa. Nakwambia leo isingekuwa kama tusapata matokeo tunajua kama tunafuzu. Wewe ungejua Yanga ni nani baba.
Okay.
Na ungejua Yanga ni nani na ungeona mpira wa Yanga ni nani. So sisi hatuna tishio yoyote ile. Alafu sisi ni mashabiki moja fulani wa kuiga. Yaani angalia tuko Jangwani hapa, lakini hakuna mtu analalamika.
Wote wana enjoy.
Hakuna mtu, tuna enjoy tu fresh. Unaona hata siku ile makoli tufunga tuna enjoy tu fresh. Yaani Yanga hatuna papara, tunajua level ya timu yetu iko wapi, tunajua viongozi wetu wanataka nini, tunajua wachezaji wetu wanataka nini. Yaani target zetu zote za kutaka kuingia kwenye klabu bingwa tumeingia. Kuingia sijui kwa pale kwa wenzetu wanaliliaka robo final, robo final, tumeshaingiza hela.
Umeingia.
Sisi tumeingia na tunaenda. Na tunaenda na kama waangalie tunataka Mama Samia rais wetu achukue lile kombe kutoka nje. Ndio itakuwa faida yetu sisi hapa Tanzania. Yaani kuleta kombe sio kila siku oh, tumeingia kule robo final tumechukua hela. Hatutaki hela. Tunataka kama medali ama tulete kombe hapa Mama Samia alipokee. Ndio heshima ya Tanzania. Heshima ya Tanzania sio kila siku unga unga robo unga unga robo. Nani kasema hiyo? Never.
Bana basi fresh.
Shukran sana, nawapenda sana Kishamba TV and Direct Media. Oh, Priska. Tokos.